Elimu, lakini tumeandaa mkakati mpya wa kutoa elimu kwa wachimbaji wadogo nchi nzima, na kwenye tukio la kesho na kesho kutwa tutazindua huo mkakati, atazindua mgeni rasmi mwenyewe. Inaitwa training calendar nchi nzima. Kila mchimbaji atafikiwa, apewe elimu ambayo anastahili, na kutakuwa na wadau mbalimbali wakiwemo au wasimamizi wa sheria za udhibiti, kina NEMC, wakina TRA nao watakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatoa ufafanuzi sahihi, ili kama huyu mchimbaji amekwama mahali popote, basi awe na huo uelewa. Kwenye mashapo kulikuwa na changamoto kubwa ya kwamba mchimbaji mdogo hawezi kujua achimbe wapi. Unajua madini yako ardhini, hata hapa tulipokaa unaweza kukuta kuna madini huko chini, lakini ni wapi yapo hasa? Tumeona hilo changamoto na tumewanunulia mashine za kuchoronga ambazo ni rafiki kwa mchimbaji mdogo, za kuchoronga wapate sampuli iende maabara imwambie hapa kuna madini, hapa kuna madini, ili akiamua kuwekeza basi anawekeza sehemu yenye uhakika na kutoa ile changamoto ya kupoteza mitaji. Na nyie wote mnafahamu sasa hivi sekta za uzalishaji zimepewa kipaumbele kikubwa sana. Na niseme tu Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameenda kugusa sehemu ambazo kwa kweli ndio suluhisho la maisha ya Mtanzania. Sekta za kilimo, sekta za uvuvi na ufugaji, sekta ya madini, mikataba mikubwa imesainiwa, mmeona. Lakini na sisi tunataka kumuunga mkono kwenye sekta ndogo ya uzalishaji ya wachimbaji wadogo, nayo iingie kwenye huo mnyororo wa kuendeleza. Lakini pia sekta ya viwanda, kuna ajenda ya viwanda mnaifahamu, industrialization agenda. Unaona kabisa huu mkutano wa kesho na kesho kutwa umeenda kuunga hapo, na mmeona juhudi za Mheshimiwa Rais kutengeneza industrial park mbalimbali, kuvutia wawekezaji mbalimbali kuja kuweka viwanda hapa. Tunataka tunufaike zaidi na hivyo viwanda kwa kutumia rasilimali zetu wenyewe, rasilimali madini, rasilimali ambazo zinachimbwa na Watanzania. Kwa hiyo kwa nini sasa utaona kwanza kuna huo mlolongo wa shughuli ambazo tunazifanya za kumwendeleza mchimbaji mdogo, lakini utaona ajenda inayoendelea sasa hivi duniani, na hata mwenyekiti wa CTI amesema mapinduzi ya nne ya viwanda duniani ndio yanayoendelea, na sisi hatutaki kubaki nyuma. Tumeshaingia kwenye soko huru la Afrika, hatutaki kubaki nyuma. Tunataka watu wetu nao wapewe nguvu ya kushindana kiuchumi.
Tuna wajibu sisi kama CTI kusema kweli kuwahamasisha wanachama wetu ambao ndio wenye viwanda, maana wanachama wa CTI ni wale wenye viwanda na wale ambao wanasaidia maendeleo ya viwanda. Tufanye kila linalowezekana kutumia malighafi za ndani ya nchi. Unapotaka ushindani basi unataka upunguze gharama, na ni vigumu kwa kusema kweli kutoa maelezo yanayotosheleza yakaelezea kwamba ukichukua malighafi kutoka Uchina au India au Urusi, basi malighafi ile itakuwa bei nafuu sana kuliko hii hapa. Ni vigumu kusema kweli kueleza. Kasoro vitu viwili vikubwa huwa inakuwa. Wenye viwanda wanasema wanataka uhakika wa supply. Mfano, wenye viwanda wanasema wanataka quality, yani ile malighafi iwe ya quality nzuri. Sasa tunachokwenda kuwaambia kesho ni kwamba fine, tumewasikia hayo, lakini quality inawezekana mradi tu tukielimishana. Upatikanaji upo, inawezekana ni mdogo mdogo, hawezi mwenyewe akatosheleza kiwanda, lakini wakiwa 10 kwa pamoja wanaweza. Kwa hiyo mkutano wa kesho, kwa kusema kweli, dhamira yake ni kwenda kuangalia hizo challenges ambazo zipo, kwa nini viwanda havitumii malighafi za hapa, hivi kwamba kwa pamoja tuzitafutie ufumbuzi.
Ni jambo au ni mkutano wa kihistoria, haijawahi kutokea.
Katika siku zote tunajaribu kufikiria, tuna changamoto labda tutazitatuaje, lakini kwa hili la mkutano huu ni jambo la kihistoria. Kwa nini ni jambo la kihistoria? Ni mkutano ambao umekuja kukutanisha wadau mbalimbali, umekutanisha wenye sekta ambao ndio sisi wachimbaji wa, tuseme serikali, lakini pamoja na sisi wachimbaji wadogo ambao tunashiriki kuvuna mazao madini ambayo yako ardhini. Lakini umekuja kushirikisha na wadau ambao sisi tunahitaji kufanya nao kazi kama wenye viwanda. Lakini pia umekuja kushirikisha na watoa huduma kama TRA. Kuna masuala mbalimbali na kuna changamoto mbalimbali ambazo zinasababisha labda mambo haya yasiweze kufanyika kikamilifu. Kwa hiyo tunakuja kuona kuna wadau mbalimbali, kuna BRELA pia wako pale, tuna NEMC, tuna Tume ya Madini iko pale inashiriki kuna masuala ya kutoa leseni. Kwa hiyo tukizungumzia ukubwa wa mkutano huu, sisi kama wanawake tunaona hii kwetu ni fursa, ni fursa kwa sababu hizi changamoto ambazo zinaongelewa zilitugusa kwa kiasi kikubwa sana sisi wanawake.
Tanzania ya madini inawezekana, na kupitia sasa mkutano huu tuonyeshe kwamba Tanzania ya madini inawezekana. Tanzania iwe soko la madini, watu walitambue sasa kidunia. Mkutano huu wa kesho ni fursa kubwa sana, sio kwa wachimbaji tu, watoa huduma service providers wale, wauza vifaa mbalimbali, hata wale wafanya biashara ndogo ndogo wa migodini, mama lishe, baba lishe. Huu ni mkutano wetu wote wa Tanzania kwa ajili ya maendeleo ya sekta ya viwanda. Na hata si hivyo tu, na agenda yetu ya kudumu ya mazingira pia kesho itazungumzwa. Kwa hiyo kuna uwanja mpana wa kila Mtanzania kushiriki kwenye mkutano huu. Haijalishi unatoka mikoa hii ya Pwani na Dar es Salaam tu. Tumepata mpaka watu wa mikoa mingine Tanzania nzima, mpaka tukawaambia sasa shirikini wawili wawili, maana yake wanajua na wanatambua umuhimu wa sekta ya madini.